Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anaitwa Abdul Nondo, mbunge wa bunge la wanafunzi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akiwawakilisha wanafunzi wenzake. Yaani muundo unaouona wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndivyo muundo ulivyo kwa serikali ya wanafunzi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kuna vitu alivigusia kidogo, mimi nitarudi nyuma alafu tutaendelea mbele. Kuna vitu umevigusia Abdul, tulipouliza suala la huyu mtazamo wako katika hili, ukagusia mpaka unachokiona kile ni chanzo cha vijana wengi kuingia kwenye madawa ya kulevya. Ulisema suala la malezi, ukagusia suala la elimu, lakini suala la ajira. Kwa namna ambavyo ulichagiza ndo nikajua kweli wewe ni msomi wa chuo kikuu. Maanake nyie wasomi wa chuo kikuu nyie, yani mnawaza kutoka hapo uajiriwe benki, ukitoka hapo sijui TRA, ukitoka hapo sijui uende wapi kwingine Zembwele, bandari, ndo mapichapicha yao vijana wa chuo kikuu. Kwa hivyo unaambia kwamba ajira hamna, nikasema ehe, mule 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 mule.
Ah,
Jamani, fursa zote zilizoko Tanzania hizi jamani. Sisi Abdul hapa tuna segment kwenye hii Supermix, tuna segment inaitwa Kibobo.
mm,
Kesho watamsikia kijana mmoja anaitwa Godfrey Majengo.
mm,
Amejiajiri kwa kijiduka tu, tena kaanza kwa mtaji wa 150,000.
mm, mm,
Umeona eh? Kajiajiri mwenyewe na uwezo, mimi nikajenga nyumba.
mm,
Umeelewa? Kwao huko Singida.
mm, mm,
Bwana ni Mnyaturu. Acha hiyo, kuna jamaa mmoja anauza bagia.
mm,
Juzi tu walimsikia hapa, anaitwa Juma Shaban Juma.
eh, eh,
Hizo bagia kajenga nyumba Mbagala, kapangisha. Kuna jamaa dogo mmoja yuko hapa Makumbusho anauza pweza, kashajenga nyumba yake na ana mpango sasa wa kuzungushia na uzio na ana mpango wa kupata usafiri.
eh, mm, mm.
Kwa hiyo nyie vijana nyie wa chuo kikuu nyie mambo yenu hayo.
Hapana, hapana. Unajua, ninapozungumzia vijana nazungumzia kuanzia wanafunzi hasa wanaomaliza form 4 kuja juu, yaani hao unakuta ndio hao wanaenda sasa kwenye maisha.
Ndio.
Ukija kuangalia form 4 kidato cha nne ni kidato ambacho kinaacha wanafunzi wengi sana, yaani wanafunzi wengi sana wanafeli kidato cha nne. Wakisha drop pale kidato cha nne, wengi wanakuwa hawana msingi. Angalau sisi ambao labda tuko chuo huku labda tunaweza tukuwa na ule ufahamu wa kujiajiri, kufanya nini, lakini tuzungumze hawa wengi wanaobaki kidato cha nne hawa
Wanasurura kundi kubwa.
wanazurura, wanasaidiweje hawa? Yana wanasaidiwa ni kweli
Sasa hili ni jukumu la serikali ama mzazi mwenyewe sasa kuchangamka?
hapana. Kwa sababu gani hasa hawa? Kwa sababu hebu nirudi nyuma, Mwalimu Nyerere, Mwalimu Nyerere ili kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya kazi, kuna shule ambazo alizianzisha, shule za VETA.
Sawa sawa sawa.
Yaani wewe kama umefeli kusoma kidato cha nne, tunakupeleka kuna injinia wa magari, kwenye ugereji. Kama umefeli kidato cha nne, tunakupeleka ucarpenter. Kama umefeli kidato cha nne, tunakupeleka katika shule ambazo ni technics schools.
Za kiufundi.
Sasa hivi hakuna, sasa hivi hakuna, na ndio maana tunapata shida kubwa sana, vijana wanajiingiza huko, kwa sababu bado katika elimu hatuweka structure na mfumo mzuri wa kuweza hawa wengi wanao drop kidato cha nne kuweza kwenda wenyewe kupata hiyo fursa, wawe na ufahamu na waweze kujiajiri. Unaponiambia mimi nijiajiri, sina uelewa wote, nimemaliza kidato cha nne, sina uelewa wote, lakini kama lazima utanifuta, utanipa elimu ya fundi seremala, utanipa elimu ya kwa ujumla ujasiriamali na ile mikopo na masoko rahisi sana.
Tuseme ya ujasiriamali kwa ujumla wake. Ikawepo labda na mikopo na masoko. Tena wewe ulikuwa bosi wa swala la mikopo, unajua.
Raia ya sasa hiyo ya wanafunzi.
Hiyo ya wanafunzi ndio.
Sasa nikirudi huku lazima tutengeneze hawa vijana mazingira mazuri.
Naangalia vyombo.
Kama ni mkopo uwe wazi, wanafunzi vijana wajue, mimi tukiunda group la watu 10, 15, 20, ni wapi naweza kupata mkopo huo. Lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea, hakuna chochote, sio kuanzia chini huku halmashauri mpaka juu, hakuna. Vijana anakaa tu, kiongozi ama diwani anaweza akakaa asijue mtaa wake kuna vijana wangapi ambao hawana kazi, hawana ajira. Diwani lakini hajui, hana hiyo taarifa, wala sio mbunge mwenyewe anaweza akaa jimbo lake hajui jimbo langu mimi na vijana wangapi na niweke miradi namna gani kuweza kusaidia vijana. Wabunge wetu hawana hiyo taarifa, viongozi wengi hawana na wala hawahitaji kufahamu. Sasa hii ni tatizo, tunapotaka kutatua tatizo la madawa ya kulevya lazima tuangalie na source mbalimbali. Ajira ni tatizo kubwa sana kwa vijana, na sio kwamba hawapendi kujiajiri, na sio kwamba hawapendi, ni kwa sababu ya kiuchumi na matatizo, kutokuwa na fedha. Hiyo sababu kubwa sana kiukweli, naweza nikasema hivyo.
Jamani, show love. Huu ndo muda wenyewe wa kuonyesha mapenzi bumper to bumper kwa bampa wako leo. Zantel wanataka kukusaidia katika hili ulilozungumza, nimekubali.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Nimekubali. Na hii nondo hii ina maana yake. Sio jina la bure. Msikilizaji, mapenzi ni bumper to bumper. Zantel wanataka kukusaidia wakurahisishie. Ukimnunulia unayempenda muda wa maongezi.
Ama ukamnunulia bando kwenye internet, wanakupa wewe asilimia.
Nayo anachangia vile vile kijana kuingia katika madawa, na hayo makundi yanategemea anajishughulisha na kazi gani. Mimi ndio hilo ninaloliona, kwa sababu bwana, malezi nayo yanachangia mtu kuingia katika madawa.
Jina langu ni Eric Rashidi Ngo, ni mwenyeji wa Singida. Vijana wengi wanaingia katika vishawishi kwa sababu ya ile ni hali ya kukata tamaa. Sasa ile hali ya kukata tamaa haitakiwi katika kijana. Hamna mtu ambaye anatakiwa akate tamaa, yaani mpaka utakapoingia kaburini ndo unatakiwa. Kijana kama kijana ni taifa la kesho. Sasa taifa la kesho, unavuta bangi, unavuta madawa, unavuta sijui nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unakula mirungi, yaani hivyo ndo, hizo ni haya ni baadhi ya madawa ya kulevya ambayo.
Tulitaka kupata mtazamo wake kama mtazamo.
10% ndio Sasa unamwambia kijana
Usiku mwema, tulikuwa wote uwanjani bana.
Lakini SIDO si ipo, mmejikusanya kwenye vikundi vikundi, alafu nyinyi vijana mjiangalie.
Ujue tatizo mimi kama kijana siwezi mimi nikaanza tu nikajikusanya nikajikusanya najikusanya naenda wapi? Yaani lazima kuwe na coordination, lazima kuwe na uratibu fulani ambao upo kwamba kuna mradi huu, vijana unahitajika vijana wangapi, vijana hivi hivi na hivi. Yaani turatibiwe kwa sababu tuna viongozi wetu. Sasa tukisema kila kitu tukifanye sisi, kwa sababu kuna viongozi wetu, hatutaji watupe hela. Sisi ni nguvu kazi, watuoneshe wewe bana, kuna A, kuna B, kuna C. Sisi hatuna mashamba, watuoneshe bana, kuna shamba hapa, nendeni mkakae mlime. Tunaenda, lakini kuambia vijana wote nendeni kijijini mkalime, naenda wapi sasa?
Hao vijana ambao tulikutana nao mtaani kuwauliza swala hili la madawa ya kulevya, yani kitu gani kinaweza kikamsaidia kijana asiingie, asijidumbukize kwenye swala zima la dawa za kulevya, wito wao ulikuwa huu hapa.
Wito wangu kwa vijana, wakipata nafasi waitumie vizuri.
Usimuona kila mtu anaangalia uchumi jinsi kwenda na Magufuli anavyotaka. Kwa hiyo kijana, ukikaa kama wewe, lazima utajisikia kabisa hapa na kufa njaa. Lazima nihangaike ili nipate riziki niweze kukimu mahitaji yangu ya kila siku.
Kwa hiyo mimi kama yani nawaasa vijana kwamba ni ili kuachana na hivyo vitu ni kufanya kazi, yani sio kukaa kubweteka. Na wengine unakuta anakaa nyumbani, unakuta hana kitu, kwa hiyo unakuta anaingia katika vishawishi. Sasa kufanya shughuli ndogo ndogo, kwa mfano kama mimi nafanya biashara ndogo ndogo, hadi na viatu, naenda Ilala asubuhi, nachukua mzigo, namaliza mzigo. Sasa unakuta muda mwingine nafanya nani, natengeneza pesa. Kwa hiyo kila wakati natengeneza pesa, natengeneza pesa. Kwa hiyo ile siwezi kukata tamaa, kwa sababu ninatengeneza kitu ambacho kinaonekana. Ushauri wangu ni kufanya kazi.
Nondo, mbunge wa bunge la wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, anaitwa Abdul Nondo, mbunge wa bunge la wanafunzi pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, akiwawakilisha wanafunzi wenzake. Yaani muundo unaouona wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndivyo muundo ulivyo kwa serikali ya wanafunzi pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kuna vitu alivigusia kidogo, mimi nitarudi nyuma alafu tutaendelea mbele. Kuna vitu umevigusia Abdul, tulipouliza suala la huyu mtazamo wako katika hili, ukagusia mpaka unachokiona kile ni chanzo cha vijana wengi kuingia kwenye madawa ya kulevya. Ulisema swala la malezi, ukagusia swala la elimu, lakini swala la ajira. Kwa namna ambavyo ulichagiza ndio nikajua kweli wewe msomi wa chuo kikuu. Maanake nyie wasomi wa chuo kikuu nyie, yani mnawaza kutoka hapo uajiriwe benki, ukitoka hapo sijui TRA, ukitoka hapo sijui uende wapi kwingine zembwele bandari, ndo mapichapicha yao vijana wa chuo kikuu. Kwa hivyo unaambia kwamba ajira hamna, nikasema ehe, mule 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 mule. Jamani, fursa zote zilizoko Tanzania hizi jamani. Sisi Abdul hapa tuna segment kwenye